Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, ACP Eva Stesheni, amekutana na waumini wa Kikristo katika kanisa la Maximum Revelation and Deliverance MRD lililo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Linus Tesha na kutoa elimu kwa waumini hao kuhusu masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya mkoa wa Dodoma. Elimu hiyo ambayo imeambatana na tukio la ugawaji wa vyakula kwa kaya maalum. ACP Eva Stesheni anazungumza kiundani zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana, nashukuru sana mchungaji kiongozi.
Amina.
Majina yangu naitwa Eva Michael Stesheni, kamishina msaidizi wa polisi, afisa polisi jamii mkoa wa Dodoma.
Amina. Hayo makofi hayajatosha, ongeza makofi mengine.
Nimekuja kumwakilisha kamanda wa polisi ambaye ni Teopista Maria, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi, mama anayempenda Mungu, mama anayekataa masuala ya ushoga, usagaji, rushwa iliyokithiri katika jamii yetu, lakini pia anasisitiza watu tusome Biblia kwa sababu maarifa yote yapo katika Biblia.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina. Amen. Hallelujah.
Ujumbe wake ni mfupi sana. Mara zote anasisitiza kwamba ukatili umekithiri katika jamii. Tunakuja kanisani, tunasali, tunatoa elimu, lakini bado kuna haja ya kusisitiza jamii iache ukatili. Lakini kwa maono ya kanisa hapa kwamba inasisitiza upendo.
Amen.
Ukimpenda mtu utamfanyia kitu kibaya,
Hapana.
ubaya unakwisha, ambayo ndio amri yetu kubwa kubwa kabisa. Ukiona kama kuna upendo hakuna uhalifu, kama kuna upendo hakuna dhambi.
Hiyo nyimbo tutaitaka. Amina. Ni ukweli. Ni ukweli.
Mchungaji sasa atakuwa anakuja tu, tunamsifu Mwenyezi Mungu, atukemeani.
Iya.
Hata sisi tutakuwa tunapita tu tunasambaza upendo wa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Haleluya.
Doria zetu zitakuwa za kiroho, wala sio za kushika tena mtutu.
Kabisa. Ni ukweli, ni ukweli. Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Kuna sababu kubwa zinazosababisha kunakuwa na ukatili. Ukatili ni jambo lolote unaofanyia mtu likamuathiri kimwili, kisaikolojia na kiustawi wake kwa ujumla.
Amina.
Akasema namba moja, ulevi.
Yeah.
Kwa makosa ambayo yanarekodiwa kwa kila siku, ukienda kwenye uchunguzi kwenye maeneo ya matukio, tunakuta kwamba mtu alikuwa amelewa, anamchoma mwenzie na kitu chenye ncha kali, anaweza akafika nyumbani akaanzisha vipigo na vurugu kwa familia yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mtu atabaka na kulawiti mtoto kwa sababu tu amefanya vitendo hivyo akiwa ameathirika kisaikolojia na swala la pombe.
Ndio. Yes.
Ushirikina. Sasa hivi tunaona watoto wanapotea,
Yes.
watu wanafanya ushirikina,
Ndio.
mila za potofu za kishirikina kwamba kamuue fulani, lakini unaenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda unaambiwa, unapigwa mila potofu, mila chonganishi, kwa sababu waganga hao wote wengi wanakuwa ni waongo.
Ni kweli.
Anatafuta fedha, anakwambia mama yako ndio anayekulogea watoto, dada yako, jirani yako, au ili uwe tajiri anakupa masharti magumu, nenda kambake mtoto wako wa kumzaa, nenda kambake dada yako, nenda kambake mtoto wa miaka 3.
Yeah. Yes.
Ndio maana tunaona kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya ubakaji kwa watoto. Jana 2023 kesi zilizorekodiwa Dodoma, mnapenda mzifahamu, za ubakaji ziko 250.
Ndio.
Lakini kwa kawaida makosa haya mara nyingi hatolewi taarifa kwa sababu kumeibuka au kuongezeka ndani ya familia kufanyia watoto ukatili.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Sasa kama ni kaka yako, ni mjomba, jamii tuna ile muhali, unaona kwamba amefanya baba, amefanya kaka, je, akafungwe?
Ndio.
Kwa watu wazazi tumekuwa wabaya kwa kumaliza kesi zetu kinyemela. Tumepewa macho, tumepewa masikio, tumepewa hisia.
Ndio. Yes. Yes.
Tunasisitiza, ukihisi, ukiona, ukisikia, toa taarifa kwenye vyombo husika.
Ndicho ambacho kamanda wa polisi amezindua kampeni ya familia yangu haina mhalifu kwa ajili ya kupeleka hii elimu kwa watoto.
Haleluya. Amen, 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 amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo yote kwa ufupi ukiangalia yanasababisha ukatili mkubwa. Dodoma inakuwa migogoro ya ardhi.
Ni kweli.
Watu hawaoni aibu kuuza eneo la mtu mara mbili.
Yeah, ni kweli. Sahihi kabisa.
Kwenye Biblia, kwenye Korani, na ina makatazo makubwa na ni chukizo kubwa kutoa, kupokea, kudalalia.
Yes.
Kuwa dalali wa rushwa ni dhambi.
Ndio.
Sheria inavyosema ya rushwa, TAKUKURU, kutoa au kupokea, vyote nimefanya rushwa.
Asante sana. Ndio.